Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa kwenye hii video nataka nikurahisishie mambo, nataka tufuate njia ya mkato, njia rahisi kabisa ambayo itakusaidia kugundua ni namna gani Ruto anataka kuiua na kuivunja kabisa hii ODM kabla ya mwaka 2027 na baada ya mwaka 2027. Na mimi nataka nizungumze na uongozi kwanza wa ODM hata kabla sijataja formulas hizi ambazo Ruto anatumia sasa hivi kuivunja na kuimaliza ODM. ODM mkiendelea kujichanganya hivyo ambavyo mnaendelea kujichanganya kwamba team A, team B, tunamsupport, hatumsupport, tuliachwa, hatukuachwa, nini nini, kuna vitu vitatu ambavyo vitatokea. Kitu cha kwanza, ODM haitakuwa na nguvu kwenye uchaguzi ambao unafuata mwaka 2027, kwa sababu hapo hapo kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya sehemu ambazo wana ODM hawatakuwa wanasimama kwa sababu wanaamini ODM ikiungana na UDA, then kuna sehemu zingine UDA inataka kuachiwa, then kuna sehemu zingine ambazo ODM wanataka waachiwe. Na ujue Ruto hawezi kukubali eti mtu aivunje ama aimalize hiyo UDA yake. Kwa hiyo anapokuwa hapa katikati atahakikisha mwisho wa siku UDA inapata zaidi kuliko hata hiyo ODM. Once ODM inapata zaidi kuliko UDA, inamaanisha powers nyingi zitakuwa huku upande wa ODM. Kumbuka politics, it's all about numbers. Number two, hapa kuna watu watafutwa kazi. Wacha waendelee kujichanganya. Hapa watu watafutwa kazi kwa sababu Ruto na yeye pia anawaangalia tu kwamba oh, mnaendelea kujichanganya eh. Unajua number one, wana lose watu kama ODM. Number two, watu hapo watakosa kazi. Unajua akina Mbadi, ODM isipo support serikali fully, not sijui nini kuchanganyikiwa huku na huku, wasipo support William 2027 hawawezi kupata hizi nafasi. Wewe jiulize kwa nini wao wenyewe hawawezi wakasupport Ruto. Mimi kama Double J wacha tu ni support Ruto. Si nyinyi kama ODM hamtaki, mimi nataka. Mbona hawataki kusupport kivyao? Wanataka kusupport kama ODM. Sisi tuliachwa kwenye serikali, sisi tuna support William Ruto. Mbona hawataki hivyo? Kwa sababu Ruto pia anapiga hesabu, anawaangalia tu hivi kwamba wewe unaleta nini? Unajua Mbadi hawezi kuleta kura, ni ODM inaweza ikaleta kura. Si kama unanielewa? Mbadi kama Mbadi hawezi kusema mimi sasa nampa Ruto milioni 2. Wewe unampa ukitoa wapi? Mbadi, Wandayi, PS, Raymond Omolo, nani? Okay, tuache PS, yeye amekuwa hapo before hata hawa watu wa ODM. Wandayi anatoa wapi milioni 2 ya kumpa Ruto? Anatoa wapi? Sasa angalia hiyo hesabu. So watu hapa lazima watafutwa kazi hapa. Umenipata? Lakini pia watatafutwa watu wengine. Hiyo I'm telling you. Hawa watatolewa, watafutwa watu wengine. So ni mapema mimi nawaambia ODM waanze kujipanga na waamue, yani waamue mapema iwezekanavyo. La sivyo hapa 2027 wata regret big time. Nataka nikupe hizi formulas ambazo Ruto anatumia kuivunja hii ODM. Alafu nitaelezea kiundani muda usio kwa mrefu. Kitu cha kwanza, unajua Ruto anataka kuwachagulia ni nani anawapanga. Na ndio maana unasikia sometimes Mbadi anasema Ruto juzi aliniambia hata mimi nina uwezo. Ukienda sijui wapi, Ruto aliniambia nina uwezo. Ukimwona, na nitakutajia baadhi ya watu ambao Ruto sijui ni kama anawapromise ama nini. Kuna Raymond Omolo, wenyewe mnaona kitu ambacho kinaendelea Nyanza. Kuna Opiyo Wandayi, wacha naye. Kuna Mbadi, alafu kuna Wanga ambaye sasa hivi haieleweki kama yuko ama hayupo. Kwa sababu kuna vitu ni kama havieleweki hapa, kwa sababu sasa kuna vita kati ya Raymond Omolo na Wanga, kwa sababu Raymond ni kama na feel Wanga anaingia sana, but on the other side akina Wanga wana feel Raymond anatumwa kuwapanga. So mwisho siku Ruto anajua kucheza hiyo game, anajua kwamba hawa nikiwachagulia mtu wa kuwapanga they won't go against me, kwa sababu mwisho siku kama Ruto mwenyewe ashamchagua Raymond kwamba aenda uwapange, nipe time, Raymond ataenda kinyume na Ruto, ama Raymond atakataa kitu ambacho Ruto anaza. Nitakuja kuielezea hiyo.
Ruto anataka kuwapanga kwa kuwachagulia mtu wa kuwapanga. Number 2, ODM blunder moja ambao wanafanya ni kumpa Ruto easy access. Easy access. Hapa kwa easy access kuna vitu vingi sana. Yaani anaweza akapiga tu random calls kwa mtu yeyote, anaweza akampa mtu yeyote pesa, anaweza akakutana na mtu yeyote anytime anataka wa ODM, unlike before. Bro, ungetaka kukutana na Mbadi, Wandayi, Oparanya, Joho, nani ungepitia baba? Sasa hivi hakuna mtu wa kupitia. Yaani hivyo ndo anataka William. Lakini pia hata kabla sijaendelea hizo zingine nitakutajia baadaye. Hii ODM kuvunjwa hata sio lazima upitie mbali, ni very simple. Ruto ana UDA yake. ODM sio chama cha kwanza eti kuingia Kenya Kwanza. Nipe chama hata moja ambacho kiliingia kwa William Ruto na ikafanikiwa. Nipe hata moja. Ipo. ANC ilikufa. Ford Kenya ilikufa. Kama wanaweza wakaenda Western. And shame on them akina Wetangula na Mudavadi. Ruto anaweza akaingia Western na UDA na wakaweka candidate. Jamani, niambie kama Ford ama si ANC wangeingia hata huko Rift Valley na waweke candidate. Doesn't make sense. Umenipata mtazamaji wangu? So yani hapa nina vitu vingi sana ambavyo nataka nikunyoshee mtazamaji wangu uelewe. Nina formulas zingine ambazo sijakutajia ambazo nataka kukutajia hapa, na hata kabla sijaendelea ndugu zangu, mi hapa kuna taarifa ambayo naomba ikufikie popote pale ulipo wewe, mwanafamilia wa Double Updates na mgeni yote tu ambaye anatamani kuungana na sisi au anaweza akataka kuungana na sisi kwenye safari hii. Hii ndo video iangalie, alafu ndo tuendelee tafadhali. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi, kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya Wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Alright, kama kawaida yangu mimi naamini kwenye msemo moja, pole pole ndo mwendo. Sasa kidogo kidogo yetu hii ambayo mnaona tunapambana kuweka pamoja ndo itatusaidia kumsaidia udada hapa. Tumesalia na kama 20,000 na not 20, I think 19,000 kama sijakosea, kwa sababu tulikuwa tushafika 31 na mia hapo na mia kitu hapo. So tunapambana kwa sababu bajeti yetu, okay, hela ambayo tulikuwa tunahitaji ni 50. Kwa mtu yeyote tu ambaye anaweza akatusaidia tusaidie, sehemu imebaki, lakini in the meantime wale ambao wanachangia tuendelee kuchangia kwa sababu ni kidogo kidogo tu tutafika. Mimi sina uoga and I said tutapambana, tutasukuma mpaka mwisho ili tufanikiwe. Sasa nadhani hii hapa nataka kuianzisha fresh na niende formula after formula, ndo tujue mambo ya ikoje hapa. So sikiliza hapa, Ruto kuwachagulia ni nani atawapanga ni another way ya kuivunja hiyo ODM, kwa sababu Ruto kuchagua mtu ambaye atapanga ODM ni kama yeye mwenyewe kuipanga, lakini indirectly. At the end of the day anaipanga lakini indirectly. So hapo niambie kama ODM watakuwa na nguvu. At the end of the day ODM kuna namna imetengenezwa, nyie wenyewe mnaelewa, imetengenezwa kwa misingi ya kutambua watu wanasemaje, wanatakaje na mambo kama hayo, na vile vitu ambavyo ODM wanaamini vinataka kufanyika havifanyiki. Hapo niambie kama wafuasi ambao wanaielewa hiyo ODM wataendelea kuisupport, na ni moja kati ya njia ambazo zinatumika kuua hiyo ODM. And let me tell you one thing, wanaochaguliwa kwenda kuwapanga ODM, PS Omolo, sijui Wandayi, sijui Mbadi, sijui Wanga, wote tu hao ambao nimewatajia, kitu cha kwanza nataka kuona wako kwenye serikali. Hawa kuwa kwenye serikali, hiyo tu inatosha watu kufeel hapa kuna mchezo inaendelea. There is no way utakuwa unataka kucontrol. Wewe unajua ODM ni kubwa, ODM sio kitu kidogo. Unataka kucontrol ODM eti kwa sababu umechaguliwa na mtu? Haiwezi. Kama baba mwenyewe akuchagua mtu kumwachia kwamba wewe nimekuachia control. Kwani baba unadhani alikuwa mjinga? Unadhani baba hakuwa anaona hizo vitu? Alikuwa anaona. Si mlikuwa mnamwambia tuachie mtu, wengine mpaka wakamuita mbinafsi. Baba alikuwa anataka kula peke yake. Oh baba nani? Wewe ulikuwa unataka aseme nani ndio mwanze kupigana, si ndio? Ah, kanyamaza tu kwa sababu at the end of the day inakuaga vizuri kama inakuja natural, like watu wanampenda tu mtu fulani fulani. Unaelewa? And the same same people ambao mimi nakutajia each and every day wako hapa wanatuambia, oh, mnajua hapa sasa kitu ambacho kinaendelea ni hatuna mtu. Nani amewaambia hatuna mtu? Honestly speaking, nani haoni kama babu anatosha? Okay, najua mtu atasema ni mdogo huyo, bado unamtaja vipi? Ni bado ni mtoto mdogo. Okay, sawa. Okay, sawa, ni mtoto mdogo.
Lakini kama tayari unaona kabisa watu wanampenda na utoto wake huo, ni nini na kuzuia kukubali tu matokeo kwamba watu wanampenda? You know what? So long as watu wanampenda, that's enough. Wewe wacha kuangalia utoto wake, wacha kuangalia experience wake, sio amekaa miaka gani, amekaa. Watu si wanamtaka, ndugu yangu. Kwani nyinyi mnaongoza nani? Si mnaongoza watu? Na kama watu tayari washasema huyu babu bwana tunampenda. Na sio tukusema, yaani hivi ni vitu ambavyo vinaonekana. Haya, chukua babu hapa, chukua Mbadi hapa, na experience zote hizo ambazo anazo nani, ambazo anazo Mbadi. Nipe kama hata anaweza kabishana na babu hapa. Leta crowd, huyu alete crowd. Tupige tu kura, hakuna kuibiana. Tuone nani anakalisha mwenzake. Kwani Mbadi anawezana na babu? Wandayi anawezana na babu? Hata PS Omolo anawezana na babu? Tuongee tu kweli. Watu wanampenda. And that's it. Sio Wakamba, sio Wajaluo, sio kina nani, watu wanampenda Babu Owino. Hizi stori zenu za sijui nini nini nini, waga hazi make sense. There is nothing like sisi bado ni kama hatuna mtu, sijui nini, hamna mtu. Mtu tayari watu washa, badala ya nyie wenyewe kumkubalia huyu mtu, hata kama ni sehemu ya uongozi muweke, aendelee kujituma, mold basi, mmeona ni mdogo ajui vitu, msaidie basi kuinuka. Watu tayari washampenda, mfundisheni moja mbili tatu ambao mnahisi hamtaki, mnakuwa watu binafsi. Akina Mbadi wanataka kutuambia hatuna mtu. Akina anaitwa nani? Huyu mbunge wa Lego anaitwa nani? Atandi anatuambia hakuna mtu. Oh, hakuna mtu. Wewe sema tu unakula huko ndani na unashangaa itakuwaje. Nyinyi kwanza mnajua mkichagua mtu kama Babu, ama not even kuchagua, huyu ni mtu ambaye tayari watu washamuelewa, watu washampenda. Mna uhakika na mnajua huyu mtu kama akipewa hii nafasi awe, yani watu wanamuelewa hivyo ambavyo wanamuelewa na aanze kucontrol, hawana bahati, kwa sababu sasa wao wanamletea nini Ruto? Hakuna. Hawawezi kumletea Ruto kitu wakati ODM kuna kiongozi ambaye ana control watu huko nje, watafutwa na ndo uoga wao na hawataki kuambiwa. Sisi tutawaambia ukweli bwana. Namba 2, ODM wamempa easy access William Ruto. Easy access. Umenielewa? Easy access. Na akishakuwa na hiyo easy access, anaweza akapigia mtu yeyote, akutane na mtu yeyote, ampe mtu yeyote pesa. And let me tell you, hii ina shida gani hii hapa? Hii easy access ambayo naizungumzia mimi. Mimi nakwambia ushaanza kujitegemea kwamba nataka Ruto nampata immediately. Alafu anatokea mtu ambaye anawaongoza. Alafu kwenye kuwaongoza hapo hapo ana uwezo wa kusema hii haiwezekani. Bwana, alafu wewe umezoea kukula, itakuwaje? Huwezi kukubali. Wewe unataka wewe ndo unaitwa, unaenda pale, unakaa mkutano, unapewa pesa, unaenda. Unapewa deal, unaitwa nini nini, unaenda hivyo. Hivyo ndo wanataka. Wanaogopa hizo kazi ambazo wanazo hizo, watazipoteza hizo. Now that's where the problem is. Ikipeanwa mtu mwingine, Ruto ataangalia sasa ni nani ana control watu hapa? Ni Mbadi ama ni Babu? So there is no way Ruto ataendea Mbadi, ataendea Babu huko. Kupitia Babu, Babu ndo atawapanga. Babu ndo atajua nani, lakini sasa wanamuona mdogo. Ubinafsi wa hali ya juu, eti hauna experience. Na ndo maisha ambayo tunapitia huku nje. Mtu umesoma, mtu uko sawa, unaenda kutafuta kazi unaambiwa wewe ni mdogo, una experience. Sasa unataka nipate wapi experience? Nipe kazi nifanye ndo nipate hiyo experience. So long as I can do the work, nipe nafasi mimi nifanye kazi. Sasa tena mambo ya si nini inatokea wapi? Lakini honestly speaking, nani haoni kama Babu anatosha? Nani haoni? Hebu niweke nani hiyo video na Babu, acha ikuje chap chap watu wapite nayo.
Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great, that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage. Rise with conviction. Rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.
Watu wanamkubali ama ni kitu cha kuficha hapo? Ni kitu cha kuficha. ODM ni kubwa. I don't know the reason why this PSS, I don't know, CSS hawa kutoka ODM wanataka kujifanya ni kama yani wanahitaji yani no Ruto nini. Hii ODM kama wanataka kuimaliza wacha waimalize tu, lakini wajue walikuwa na options. Hakuna cha hawana. Sema tu wao wanataka kuimaliza kwa sababu ya mambo yao binafsi, kwamba sisi tuko hapa tunakula hii, tumeshiba hapa, tutaenda pale tutapewa ile, na ndo maisha ambayo wao wanataka. Orengo hapa anatuambia each and every day kwamba jamani, yani Ruto anatuhitaji, sio sisi tunamhitaji. Ruto sisi ndo anatuhitaji, sio sisi kumuhitaji. Tujenge sisi tuwe strong. Ustrong wetu ndo utatusaidia hata huyo Ruto kukaa naye chini. Lakini ODM ikiendelea kuwa weak, Ruto hatakuwa na haja nayo tena. Haina watu sasa. Kama haina watu, ni nini nawatafutia? Hawana watu. Huyo mtu ama hawa watu wa ODM, ODM yenyewe haina watu, na watafutia nini? ODM kuwa strong ndo Ruto sasa anahitaji zaidi, na ODM bado ina uwezo wa kuwa strong. So kama Mwenyezi Mungu amewapa uhai, mna hiyo nguvu bado. Umoja ni kitu ambacho as much as ni ngumu kuifanikisha, but mkiifanikisha tu hivi mko vizuri. Hizi nafasi ambazo mnazitaka mtazipata tu kama mko pamoja. Mkiwa mmevunjana vunjana hivyo haiwezekani, itakuwa ni vigumu sana. Msikilize hapa James Orengo kitu ambacho alikuwa anasema. ODM hamuhitaji Ruto, Ruto ndo anahitaji ODM. Ni ODM ipambane iwe kitu kimoja. Anyway, sikiliza hapo Orengo.
There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga ukubwa sana. But if ODM is strong and you stand on the basis that your leader Raila Amolo Odinga wanted a strong and free country, we must fight everywhere. We must fight everywhere. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mnauoga, msiuze uoga kwetu. We are prepared to go back to the streets. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the streets.
Lakini akina Wandayi, akina Mbadi wakisikia hivyo wanachizi. Network inapotea kabisa and they're like, huyu Orengo anaongea nini huyu jamaa? Anajua wewe, anajua tunachokula huku kweli yeye. Formula ya tatu, Ruto alitrap hawa watu na kazi. Aliwatrap na hizi kazi ambazo mnaziona hapa. Hii CS Energy, sijui aliwatrap kwa sababu ni kama kutupia hivi kuku mahindi ama hata ugali, mabakisho zile hivi. Sasa wewe unapomtupia, kutoka inakuwa ni ngumu. Then kuna wengine wanamuita na huko. Afu ujue kila mtu hapa kuna kitu anapambania. Hao wanapambania hii chakula, wale nao wanapambania boma lao huko. Ai, huyu wa chakula naye hatoki. Wale wa boma lao wao wako huko. Wanajaribu kuprotect nyumba yao. Umeelewa mtazamaji wangu? So wanakula hawawezi kwenda kinyume na Ruto. Ai, heri hiyo ODM iharibike. Ya, heri hiyo ODM, na ndio kitu ambacho anajaribu kutuonyesha. Heri hata hiyo ODM iharibike. Kwa sababu hizi kazi zinakujaga na conditions. Ukitaka kuiretain, hakikisheni chama chenu kinanisupport mimi. Hakikisheni mimi napata numbers. Kama sipati numbers, wapi nafasi? Hivyo ndo Ruto ana operate. And that's the reason why unakuta kuna hiyo pressure. Pressure ni nyingi. Pressure ni nyingi. Hiyo pressure inakuwa too much. Hiyo pressure ya kumsupport Ruto 2027. Na imewaletea madhara sana hiyo pressure pia. Imewaletea madhara kwa sababu number one, imepunguza zile nafasi ambazo ODM wanataka kupata. Hiyo pressure tu, kwa sababu people are like, sisi we are not supporting Ruto. Hiyo pressure imefanya watu wanaona kabisa ODM ni wasaliti. Yaani juzi tulikuwa tunafanya hivi nafanya hivi, leo mnasema hampo tena opposition. So kipindi kile mlikuwa mnafanya nini? Wamefanya mpaka kuna baadhi ya viongozi ambao wanahamahama sasa hivi, hawataki tena hizi issues za ODM. Umeelewa mtazamaji wangu? Now that's what's happening right now. Hizi nafasi zilikuwa kama trap pia, kwa sababu zina conditions. Hasa wanachanganyikiwa, tufanyeje? Tukae huku ama tuende huko kwetu? So Ruto anajua ni namna gani anaicheza hiyo game yake. So ODM wake up manze. Senator Kajwang' kuna kitu aliongea. Akasema the more mnaendelea kujichanganya, the more 2027 inawakujia tena vibaya sana, sio hata mtapotea, sio mtafanya nini. Naomba umsikilize hapa Senator, na ukimaliza hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.
You see, it will be 35 years. For the last 35 years, our community has always had a presidential candidate. From 1992, Jaramogi, all the way to the last election. This could be the first election where our community does not have a candidate. I'm not saying it is going to be, I'm saying it could be the first election where our community does not have a candidate. The only other time that we didn't have a candidate as a community was in the year 2002 when Raila Amolo Odinga supported Mwai Kibaki. And for those who are there, our support for Mwai Kibaki was an accident. And let me clarify why it was an accident. Raila took his party for the sake of national unity and merged with KANU. Mpaka watu wakasema jogoo imemeza tingatinga. Raila became the Secretary General of KANU. He became the Minister of Energy. Adua Awiti became the Minister for Planning. Orwa Ojode and Peter Odoyo became assistant ministers. Otieno Kajwang became the Secretary for Legal and Constitutional Affairs in KANU. Moi gave us a taste of government. We were hopeful that Moi was either going to hold our hand or hand over the leadership to Raila Amolo Odinga and his team. Moi took the rungu and gave it to Uhuru Kenyatta. It was at the last minute, we had all our hopes that Moi was going to support us. But he gave the rungu to somebody else. Akatuacha mataa. Ilibidi tujipange. Raila Amolo first went and talked with Nyachae, Simeon Nyachae. So they first discussed But then he realized the ground was with the other side. So he rushed to Uhuru Park, and in the month of October 2002, he said Kibaki Tosha for an election that was to be held in December of that year. When he went there, he found all the positions had already been negotiated. The vice president was already assigned to Kijana Wamalwa. Senior positions had already been given. Martha Karua, Kiraitu Murungi, all those people, they had already taken positions. We came late in October, supported Mwai Kibaki on the understanding that there was going to be created a position of prime minister. When Kibaki took over power, he was told those guys came too late. They did not help us in any way. They did not contribute to our victory. And that is why we were played. The position of prime minister was not created. What I'm saying with this long narrative is that even those of us in ODM, we cannot wait for 2027 to make up our minds. We must make up our minds early to avoid the situation we found ourselves in 2002. William Ruto has been good to us. He has given us positions just like Moi gave us. In fact, that time he gave Adua Awiti planning. This time he has given us the National Treasury and Economic Planning. And so, we must decide early so that we have clarity, we know what lies ahead of us. We cannot demand too much from William Ruto now because we didn't give him the votes. But if we are to give him the votes in 2027, we must agree on what our community gets. And what our community gets is not just about positions. It is not just about a deputy president. It must be anchored on a development agenda that is geared towards resolving the historical marginalization and injustice that this region has gotten.